Shida yangu nikusaidie, ndo shida yangu. Ukisema uondoke, huyo anakutafuna hapo hapo. Umeona kichwa alivyokuelekezea hicho? Hicho kichwa amekuelekezea kwenye mguu wako ni kwa sababu tu. Haya, sema ukweli wako, hizo ndizo umezipata wapi?
Something very interesting has happened in Tanzania. Yani there's a someone, ni kijana tu, labda tuseme, unajua the life is unbearable in this most of the homestead, also kule ushago. So the guy decided, okay, let me go do what, at least nichukue ndizi, then nitafanyaje, I will go back home, try to prepare this banana to the siblings pale home. But guess what?
Sikiliza mdogo wangu, mimi shida yangu nikusaidie, ndo shida yangu. Ukisema uondoke, huyo anakutafuna hapo hapo. Umeona kichwa alivyokuelekezea hicho? Hicho kichwa amekuelekezea kwenye mguu wako ni kwa sababu tu. Haya, sema ukweli wako, hizo ndizo umezipata wapi?
Nisamee, nimezipata hapo hivyo.
Yaani umezipata hapo shamba la nani? Eh?
Nimezichukua tu kwa sababu sisi njaa tu, yani njaa, kwa sababu mimi naishi na mdogo wangu alafu sina kitu.
Sasa ndio uje kuiba kwenye mashamba ya watu? Yaani uje kuiba. Sasa haya, angekugonga huyo, angekuluma. Eh? Yaani huyo ndo amekukamata ili wewe usiondoke. Yaani ukitingishika ujue umelika. Na mimi nakurekodi hii video ili niende niwapelekee serikali wasiseme kwamba labda nimekuonea. Ah ah, huyo yeye ataondoka na shughuli zake. Lakini sasa je, ndio angekuja mtu mwingine? Mimi kwa sababu ndo mwenye shamba naweza kumtoa huyo, umeona anaondoka huyo, hana shida. Haya, je, ndio kama angekuwa mtu mwingine, si angekuua mdogo wangu?
Ndio, lakini sitorudia tena, nisamee.
Yaani kwa nini wewe uhatarishe maisha yako kwa eti kwa sababu ya ndizi hizo? Ndizi hizo ndio uhatarishe maisha yako kuingia mashamba ya watu kuiba. Sasa mdogo wangu mimi nakuachia kwa sababu huyo jamaa usema anakuachia. Anaondoka. Lakini usije ukarudia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo, mwache aondoke. Usije ukarudia tena. Ukija ukirudia kitakacho kukuta. Kitakacho kukuta. Tulia hivyo hivyo, ukihangaika atakuula huyo, atageuka atarudi. Tulia hivyo hivyo. Usije ukaingia tena mashamba ya watu. Mashamba ya watu wengine ya watu hawaingii. Hata kelele sasa, mwache aondoke. Mwenyewe anajua atakufungua ataondoka. Ah, shusha huo mzigo hapo chini. Uondoke zako.
So the guy aliiba akachukua, but yani people wana protect mashamba kutumia nyoka. It's something that stressed me. That's not a surprise, it's like a stress. I was stressed. Hey, is these things really happening? How comes bana unaenda unachukua shamba yako una protect na nyoka? That is very interesting. Eh? So mnataka kusema any kind of thieves will not proceed on kabisa. Eh? Yani when the guy tried kuchukua hiyo ndizi, then the snake ikamroll kwa miguu venye mmecheki kwa hiyo clip. Maoni yenu ni gani kwa comment section in that scenario? Hmm? How can it happen? Tunakubali kuna ushirikina, but now imagine mimi nimeenda tu sasa, kuna maswali tunajiuliza. One, nyoka ilitoka wapi? Though tuliona alipoitoanisha ilirudi ikaingia kwa kichaka, but sasa ilitoka wapi? Ilijuaje the person has steal? Ama mimi sielewi, mnieleweshe. Ama kuna venye mtu anaweza take hiyo kitu alafu sasa ikinini ina roll kwa miguu. Eh, hey, very interesting. Our brothers from Tanzania, what is really happening? What is really happening? Eh, I may be surprised, nasema oh, nimeona miujiza, kumbe kwenyu ni kitu cha kawaida. Okay, now scenario kama hiyo ikihappenia, what might be, this person atakuwa traumatized mentally whenever hata place anaenda atakuwa with that mind, atakuwa nini, yani ni kitu yenye itafanya hata like traumatized kabisa. So wacha watu watafute any other way to protect vitu zao, but wasichukulie Hii advantage ya viumbe ambavyo vinaogofya kwanza kuprotect their property. So ukichukua nyoka then ina roll mtu miguu, state ya mind unacho jamani gani? Unajua wizi is not like I'm not advocating for it, but si unaona wizi si ati ni ile kitu yenye mtu alipenda kudo, si ati ni ile kitu yenye mtu ametaka kukido. It's like unajua unaweza kaa place njaa ikutwange kabisa, then you don't have any option like our homes that we live in. Unaona ah, better wacha niende kwa jirani hata nichukue miwa, wacha niende kwa jirani nichune maembe, then at least itaniserve nifikishe jioni wazae wakuje, ama kama unakaa peke yako ujue venye utafanya. So yafaa tuangalie what led to huyu jamaa kijana afanyie all this sort, ni kitu gani imempeleka mpaka akajipata kwa ndizi. Anyhow, hii ina happen. As this was happening, you find there is someone still. Sasa kwa CCTV, hebu check hii CCTV keenly. So you find the person ameingia kwa duka, so kusaidia tu mtu kuweka juu ndo already ashamaliza accomplish the mission. Where are we heading to? So jamaa na yeye very interesting. By the way, sasa ni kitu imehappen, unachukua nini? Huyu amekwambia tu fanya aje nisaidie, uko hapo ndani, intention yako ni kuiba. Sijui alikuwa ameiba Biblia ama ni nini. Ni kitu kingi cha kuiba kweli? Mimi sidhani. Alafu sasa tukifunga our story za trends za wiki, kuna hapa nini, kuna hapa kitu nili come up over weekend and hii clip ile sikuichukulia vizuri sana. There is a person ukimwangalia age and the lady mwenye anasema okay, you gave me mimba ukatoroka, they're not, si watu wenye wanaweza endana kabisa. Like check hii clip, hii cheki tu kini yote how huyu jamaa ana harass mtu mbaya sana, anampiga huku, anafanya ye all those. Hebu icheck tu keenly, alafu sasa tunakuja take one of your second or two, ukiwatch comment hapo comment section, ukweli yeye anaweza kuwa baba huyo mtoto? Truly anaweza kuwa baba huyo mtoto kweli? Anaweza zalisha? Vijana tuachane na wamama, hebu chekini.
Kweli ni mimba, hataki kulea. Utalea sawa? Utalea sawa? Ni wako. Anakufanana. Ni wako. Ni wako. Ni wako. Utalea. Utalea. Eh. Atalea. Eh. Mimi ni parara nikilea. Ale. Ama namna gani? Ale. Hakuna. Utalea. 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 Eh. Tuongee, ale.
Mama ndiye anajuanga.
Nilimwambia.
Nilimwambia.
Wametuzoea.
Niparare nikilea. Niparare nikilea. Utalea mama ni kwani iko nini? Kwani iko nini? Simwachi. Simwachi. Akubali kulea. Akubali kulea. Maisha yako nini? Hakuna eh. Simwachi. Mama kuweka ndani. Unakuja kufuata bibi mtoto kwa chakula. Unaenda kwenda na kama nataka maisha umfuate. Nataka maisha tutamfuata. Kalea. Hey. Simwachi. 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 Nini? Hakuna. Mtoto ni wake. Ako kwa nyumba. Ajue kama mtoto anafanya nini. Niache. Eh, mwambie ale. Twende tuongee, aone mtoto ale.
Hautabandikwa hivi hizi, kuna DNA na mambo mengi nini na wewe.
Aende na mimi kama hataki kunifuata.
Mfuate, hakuna mambo ingine. Wewe ni mwanaume.
Unalea leo. Unajifanya unang'ara unang'ara. Unang'ara.
Ona, usimwonyeshe. Kwani unaenda jela? Kwani unaenda jela? Unaona mtoi? Unaona mtoi? Kwani unaenda jela? Unaona mtoi wewe ni mwanaume. Ona wewe ni mwanaume.
Ndio hiyo sasa umeicheki. And now wacha sasa sisi wote tukuje comment section, tupeane maoni yetu, tujadiliane pale comment section. Alafu sasa, if you have not yet subscribed to this channel, hebu acha tu nikuulize, what are you waiting? This is the moment and this is the time. Click that subscribe buttons and most important, share video, labda kuna vitu zitafunza mtu mahali amezipata kwa hii video. Share the video to your friend. Na sasa kitu yafaa ufanye, like. Unajua ukilike video at least YouTube ina push video zetu zinafikia watu wengi, labda kuna hii information mtu anahitaji, kuna hii information mtu anahitaji mahali, like hii video ya mtu kuiba ndizi nini, hiyo clip labda mtu hajaifikia anataka kuona, so tu like hii kitu, alafu sote comment section tujadiliane, tuone. Mimi nitasoma kila comment na nitapeana maoni yangu hapo na nitajua venye tutafanya. Anyway, wacha to meet jioni cause I will be now doing daily trend on this, be it inside, it is a global trend, we shall be discussing on it. What you need to do, stay tuned. Bye bye.